Yay, Kiddy, touch it. 25 minutes to the top of the hour. This is the Freestyle Show ndani ya Tonzi Radio. My name is Shiko Gitau.
And I'm Dee Makena.
Yes, and before that, a short musical break. We promised you that after that, we are going to come back with a guest. And guess what? He is already here. So if you have visited our Facebook, Instagram page, basi ushajua tuko na nani ndani ya studio. Kwa hivyo kama una swali lolote, fika pale hivyo kwenye mitandao yetu on Facebook, Instagram and on Twitter.
At Tonzi Radio, mobile number 0742609574.
Yes. Yeah, you can find me on Facebook, Shiko Gitau, Instagram, I_am Shiko Gitau.
Twitter Sammy D, Facebook D Makena, Instagram D Makena.
Yes, so Makena, wacha nikuulize swali. Now, tunajua umesoma, umeelimika.
Mbona umeanza hapo tunajua.
And it's a good weapon. It's a bit makes a woman very beautiful. So my question to you is now, apart from the career ambayo umefanya, have you ever thought of probably starting a business out of your career?
Yeah, I've thought.
Kani, you can share with us ama ni siri bado?
Si siri, lakini unajua ukiwa pale campus, there are so many things that unaweza fikiria kufanya, manake kuna kule kusota. Kuna ile moment ambayo yenyewe unaitisha mzazi pesa lakini hana. So you will always think of doing something else. So I thought once of starting maybe kuuza nguo pale, of which sikuanza, but then I started plaiting. Sikuanza salon lakini nilikuwa naifanyia pale kwangu. Yeah, that's it.
Wow.
That's it. Lakini bado nafikiria, unajua business ni muhimu.
Aha, sana.
Apart from this getting salaried from somewhere else, ukiwa na kajob kako pale kando, it's so awesome.
Inasaidia sana.
Yeah.
Yes, and by the way, after the COVID-19 pandemic, that is 2019, wale watu ambao walikuwa na biashara waliweza, hata kama iliwa affect in one way or another, kama mtu aliweza kufutwa kazi, labda biashara was a good backup, because even though businesses were affected, at least you had somewhere ambapo ulikuwa unatoa shilingi yako. So me, I won't lie to you, mimi stories za biashara, yes, I would love to have one, but I'm still confused because you know what, mimi I fear, nimeona watu wengi wakianzisha biashara, you invest, but in the long run inaanguka.
Lakini haiendi mbali.
So for me, probably I have taken this time to think ni biashara gani na
But hata ukithink, ni poa ukiwa umeanza kuliko ukiwa pale bado watu wanaendelea kufikiria. Things may work out as long as you manage whatever you're doing and you thought of a good idea, then sioni shida yoyote.
Wow. It's all about risking.
Yeah.
Anyway, tuambie, have you ever thought of starting a biashara? A bit complicated, but you don't have to give up. Panic at the Disco with that beautiful jam, High Hopes, bringing us to exactly 20 minutes to the top of the hour. And we have a guest with us, none other than Kendrick, who is a DJ and an event organizer. Karibu sana ndani ya The Freestyle Show.
Asante sana.
Umekuwa vipi?
Niko salama, labda nyinyi.
Weekendi, pia sisi tuko salama.
Weekend imekuwa mzuri sana, imekuwa refu na pia tuko na kesi nayo.
Niambie,
Nimesikia mkituingilia sana watu wa Man U.
ndo hiyo. That was my next question actually.
Ala, wameanza kupiga kelele.
Ndo unaona?
Ah,
Ile kelele ambayo tulikuwa tumeisemea imefika.
si mnafaa mjue sisi we always champions, we are born champions.
Aha.
Kama ni fan wa Man U, we are born champion.
Ala, na ile 5 ilitoka wapi?
Mkisema you're always champion,
Ile tuliwachia tuko nataka ile kiherehere. Unajua ile kiherehere ya Arsenal hatuko nataka.
Hata hii mulibahatika, hata hii ya sahii walibahatika.
Iko hivi.
Ah ah. Haiko bati. Next game mtaona ndio iko bati.
If Man U you're always champions.
Kama ni Cristiano ama ni nani?
Msi
Kama hakuwekwa kwa ile game. Zingine 6 ama 7.
Aha. Sasa mimi hapa hivyo unajua umesema you're always champions.
Hivyo tu.
Yeah.
If you are meant to be mbona mnaingilianga Arsenal? Mnajua nyinyi na Arsenal hivi sahi. Hivi.
Arsenal are losers, we are winners.
Lakini mko tumesema ni birds of the same feathers.
Hatuko pamoja. Hatuwezi. Ah, hakuna.
Hebu angalia kwa table.
Wanafuatana. Ni siafu.
Hakuna.
Uniambie mko pamoja.
Ni siafu
Na mimi naona
Tupatie tu.
zinafuatana kwenye line.
Unaona hii weekend ndio ita determine.
aha, saa ngapi?
Si utangoje iko mbali.
Naona Arsenal, please give that hiyo position mko. Peeni Man U, please, kindly. Kujeni huko juu. Mimi hata heri Arsenal. Heri hata.
Watu wa Man U tuko juu by the way. Man U, na kama unajua watu wa Man U hatuchokangi, si kama watu wa Arsenal wanajinyonga nini. Sisi we stay strong.
Wow. Anyway,
Wacha tungoje hiyo weekendi, haiko mbali.
Iko karibu.
Ni hii tu.
Haiko mbali.
Aha. So unaendelea vizuri.
Na naendelea salama, nashukuru. Weekend imekuwa poa sana, wakijivinjari kidogo nini.
Aha. So labda kwa wale ambao wanatusikiliza, labda mtu anakusikia mara ya kwanza, lakini although pale hivyo hawakusikia sauti, if you have heard this name manze, I think ulikuwa kwa issue number 3 ya the Zone69 Magazine, si ndio?
Yeah.
Yeah, so you have probably have a small story about who Kendrick is. Labda kwa wale ambao wanakusikiza mara ya kwanza, unaweza waambia Kendrick ni nani?
Okay, Kendrick is a DJ. I'm an event organizer na pia I'm a businessman. Yeah.
So speaking of being a DJ, being an event organizer, being a businessman, how do you balance? Because I feel hizi zote ni vitu ambazo zinahitaji your attention sana. So how do you manage them?
Okay, one thing about life ni time management.
Aha.
You have to know unajiplanning pia. So when it comes to DJing, najua if I have a gig on weekend, your time it's set for the gig. That's why unaonaga kila mtu ako na kalenda yake ama diary yake. Unajua hivi Saturday I have this gig I have to attend. Hiyo time hata nikipigiwa, hey, kuna biashara, I have something else, I'm on to something else. Yeah. So inakuwaga about na time, unacheza na time yako na planning yourself.
Na kwa zile event ambazo una organize, unajipatanga like wewe ndo DJ na bado wewe ndo una organize ile event?
Unaibalance. Okay, well, one thing about me, I've never DJ'd at my own event.
Wow.
Okay.
Ah.
I love giving platforms to other talents to showcase.
Reason?
Juu event zangu I believe right now ni kubwa sana.
Hey.
Na mtu akini approach ama DJ, mimi sitamwambia, ah, pia mimi ni DJ naweza jimix ya. Sinanga hiyo kiburi.
Hey, you're so kind.
Mwambiaga mtu, okay, let's talk, we see how we can help each other. Yeah. Hii itakuwa so fun of me ati naenda najiplania event tena mimi ndo nakuja kujimixia. Yet kuna other people who I think maybe are better even than me or something. Yeah.
Hey. Unajua watu wengi huku nje venye wanaangalia pesa.
Si kila mtu anaweza fanya hivyo.
So mtu yani, hey, unajua,
If you get that chance, unaona wewe wacha uende nayo event na ya DJ mara that time.
yeah, upate pesa ya kuorganize event na upate pesa ya DJ.
Na kama ni kale kabiashara bado unapiga tu masimu.
Manze, alafu kwa ile event unauza nini? Unauza ma cocktails.
Yeah.
Sababu ni businessman. But anyway, so hey, there are times I'm very sure everyone has ever experienced this. You feel like you have a lot to do.
Yeah.
Uko na vitu nyingi kwa list yako, time ndo hiyo labda. Sijui kama in your whole this wide career thing, being a DJ, being an event organizer, being a businessman, have you ever felt like dropping one?
Okay, as of the moment, right now I'm about to, nimekuwa nikisema every time na quit na quit. Nafika time naona, ah, let me not quit again. But currently I want to quit DJing and focus on more on event organizing and business.
Why quit DJ?
Okay, there are so many upcoming acts out there. Kuna ma DJ wengi wako na talent, but kuna ule anaona msee ako tu pale hataki kutoka. Yeah, na kuna maybe ule mtu na feel nimefungia chance yake, opportunity yake ya kugrow pia.
Do you DJ at a specific place?
Yeah, I DJ at a specific place, but recently I've already sent no, I've already sent my resignation letter recently on Sunday.
Would you mind mentioning it?
Yeah, at least I want other people mwenye kuna ule maybe anakujaga anaomba kazi hapo anaambiwa, ah, tuko na DJ. Sasa yeye maybe ataenda hapo anikasa sema iko ni msee amekaa hapa sana for that long nini atoki.
So reason kubwa yako kuacha ni ya kwamba wengine wapate ile chance.
Yeah, I want other people to get that platform.
Okay.
Yeah, pia wa grow wajiinue venye pia mimi nimejiinua na DJing nikafika hadi naanza kufanya event organizing mimi mwenyewe, unaona? Yeah, it's all about growing in the industry.
So,
Usifocus na kitu moja ikuwastie time nini, na maybe you can do something else and also grow with it. Yeah.
So a lot of people have heard about this whole thing of organizing an event. So Kendrick, probably in probably 40 seconds to a minute, unaweza tuambia labda what are the responsibilities of being an event organizer?
Responsibility first. For you to be an event organizer, you have to have something called discipline because there's so much hatred out there.
Wow.
Okay.
So much hatred. The other thing, lazima kuwe principle, ukuwe na principle zako. Because so many event organizer, like recently tulikuwa hata na issues na my event modeling agency, then some of them are not disciplined. Wanatumia watu for their own gain and interest, and I wouldn't wish for that. Then the other thing, you have to create like a team. Yeah, you have to be disciplined.
Yani you respect your personality and everything on what you're doing, you have to respect it. Ndio.
So kama niko na event sehemu fulani, nitakuja kwako nikwambie have this kind of event. Labda kwako wewe kama event organizer, ni vitu zipi ambazo unafanya?
Okay, we do planning, execution na kuput something in place. Like ukuja niambie, "Hey, Drake, we have a birthday. So how do we go about it?" Ndakuja nikwambie first thing, we have to work out on your budget kwanza before I give you the whole plan. Siwezi kuplania na kuplania kitu ya 1 million kumbe uko na 10,000. You have to tell me like, I want this and this and my budget is this. So from your budget, I work break it down for you. Kwambie for the venue is this, this much, the nini is this much, photography nini nini. So I execute from your budget.
Before tuendelee kidogo hapo kwa the amount of money, which is the least amount of money yenye unaweza organize na event? Najua umesema 10K pale, unaweza kuja na 10K, lakini by the way hujui hata place yoyote yenye na hiyo 10K nitaketi watu wakule and stuff.
Okay, it depends with what type of event you want. Like for a birthday, you can't do a birthday for less than 30,000.
What?
Yeah. If you want something classy.
Now I have a brings me to my next question ambayo labda nilikuwa nimetaja pale hivyo. For a birthday party, not less than 30,000. Wewe kama Drake Events CEO, I would want to know labda ni services gani ambazo utaniletea ambazo I am paying this 30,000 for.
First thing, sisi tutaenda kukutafutia venue. We give you several places to use, a club, garden, swimming area, private nini, in the forest, something like a bush hivi. You're the one to choose for the venue.
Hata hiyo ya forest 30K lazima.
It depends sasa.
By the way, unajua siku hizi
That's the least amount. 30,000 is the least.
Hapa the entrance.
hadi huko watu
Yeah.
Okay, tuseme ni forest ya Nairobi.
wanalipia, by the way.
Watu wanalipia hata Karura ukienda unalipia.
Aha, exactly.
Yeah.
So kuna hiyo venue tunakutafutia, tuko na photography services and videography, then kuna hiyo sound and DJ. Alafu the other thing, unataka MC, host, we give it all to you. Si ndo tunakushughulikia hizo vitu zote. Si wewe unatupatia tu pesa, unatuambia I want this, I want the best, I want it delivered. Si hizo vitu zote.
Hiyo 30K iko na hiyo kuweka mixing, kubook place na drinks na food ama?
Hiyo 30K sasa ndo nimesema it's the least cause ita depend with what you want.
Aha.
Okay.
Yeah. But
So
But ina involve kila kitu.
30,000, 30K, yeah, 30K, okay, it will go for a club event if it's a club. For a garden, it will cost more. Around 50 kuendelea.
Hey, so to our listener, do you have any question to the Drake Events CEO?
Hey.
Remember, you can send in on our Facebook, Instagram page, that is at Tonzi Radio. Our SMS number is 0742609574. We are back in a short while. Yeah. Still Panic at the Disco with High Hopes. So we were talking about organizing an event. And Kendrick, pale hivyo kwenye Instagram page yenu, that is at Drake_events. Kuna hii event I think inajulikana kama Slip and Slide Pool Party.
Ah, yeah. Rudia, rudia hapo.
And it's Slip and Slide Pool Party.
Hebu afafanue juu sasa.
Nakwambia ndo nilikuwa nataka kumuuliza nani alicome up na hii jina ya event.
First thing, kuna restriction. I hope radio kuna mtoto anasikiza lakini wako shule sahi.
Aha.
Okay.
Maybe it's alright, but kuna pale hivyo. Aha.
Okay, Slip and Slide is a big name. It has two meanings. There's a dirty one and there's a clean one. So for the clean part, ni slip and slide means having fun, meeting new people, creating a network of something. Because when you do that event, people from all over come. Fans, our fans from all over sacrifice the time wanakuja ku attend event. So on attending, unapigwa picha na watu hiyo kumingle nini, mnakuja later on you create something else. Unakuja unapatana na mtu hiyo network ina grow nini nini. Yeah, so slip and slide maana yake ingine, yani maana fiche, maana fiche.
Aha.
Yeah, it's something that came out. Tulikuwa nikianzisha 2019, nilitry what name should I call this pool party? Something that would attract people, something itakuwa mtu akiona, yeah, anasikia jina Slip and Slide. So
It goes as per the name.
niseme
Manze.
it goes as per the name.
It goes as per the name.
Yeah.
Alama za dukuduku.
Ndio hiyo sasa.
Aha.
Tafakari haya.
So it will be happening in Mai Mahiu and you're the person ama you're the brain behind this, ndio?
Ndio, but I have a team behind who are helping me out. Yeah, I have Drake Events is an events company. It's registered and we have a team. Yeah, that's now helping out in brainstorming everything. Yeah.
Labda kwa nini ukachagua ile location Mai Mahiu?
Okay, right now what we're trying to do, we're trying to get out of Nairobi.
Aha.
We've been, kuna kuwaga na wale watu wetu kwa ground. Like we have a regional market in Nakuru, we have a regional market in Nakuru, Naivasha, our regional market in Kisumu, and now in Busia we have one.
Wow.
Na pia hizi sehemu nyingine Thika, wapi wapi. So Slip and Slide imekuwa ikifanyika Nairobi peke yake and its environs. So tukasema wacha tujaribu other places. We did it at Eldoret in July and it was a success. And now tukaamua juu watu wa Nakuru wameshinda wakituitisha sana, na pia watu wa Nairobi, since COVID ikuja hatujafanya show yote ya Nairobi Slip and Slide, and people from Nairobi love it. Juu wanajua nini inakuanga huko. So we considered to say, tukaona acha tusifanye Nairobi, wacha tuiweke at the center.
Aha.
Mali mtu wa Nairobi itamlemea kufika na mali huo mfano wetu wa Nakuru itamlemea kufika na other places.
Na mtu wa Nakuru.
So that's why we chose Mai Mahiu, and Mai Mahiu tukaona venue, the location is very classy. Yeah, that's why it's called the VIP edition, second edition.
Na pale kuna pesa ambazo watu wanazitoa.
Aha.
Yeah, kuna gate charges ambazo ni rates affordable. Kuna hiyo bronze ambayo ina run for 10 days starting today, ilishaanza, ni 300 bob. After 10 days yeah, 300 shillings.
So affordable.
After that we'll have the silver, which will be going at 400 shillings. We have the golden at going for 1000 inclusive of cocktail. Then we have the platinum ticket. Hiyo ni 2000 ambayo inaenda ina include cocktail na choma.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wale watu watalipa driso hawapati.
Hawapati, hiyo ni kuingia tu kuswim na kusikiza music na
We, watu huku nje tu hustle.
Na kuconnect.
Usiende pale hivyo kuconnect
yeah.
Unaenda ukuwa umeshiba.
pekee. Aha. Ukiweza uchemshe Indomie,
Tunakushughulikia.
Yeah, sasa
fine. Don't push yourselves to places ambazo labda utaweza kuafford anyway.
wacha nimrudishe hapo kwa hiyo part ya DJ, although amesema ana quit. Do you ever find yourself ukiwa pale umeorganize mix yako, unaicheza and then mtu anapop up anakuambia nataka unichezee wimbo fulani? How do you do it to make sure that hujachange ile nini ukaharibu watu wakaboeka?
Okay, hiyo kitu huwa inasumbua sana. Kwanza ukiwa club, ukimix mlevi unajua hatakangi kujua. Okay, one thing about those people, so niwaite those people jo.
Yeah, very true.
One thing about those people, wanapenda ule mlevi akisha nini anakumbuka, nilikuwa naimba ngoma gani kwa bafu leo, anasema oh hii acha niende niambue nicheze.
Yeah, hiyo tu.
Atakuja kuimbia hata vitu hata maybe eleweki. Alafu unajua they don't know the song. So atakuja niweke ile oh kama hizi za kina Samidoh ni. Niweke ile sijui ya nini ya Samidoh inaenda nini nini nini. And one thing, maybe you're not that type of nini hiyo kabila utoki hiyo kabila. So sometimes inasumbuanga sana. Ukimwambia ngoja ngoja, anakuja anakuweka more pressure, anasumbua.
Anasumbua.
So at times what we do, unakujanga tu akikuja, maybe if it's something you can't play at the moment, unamwambia okay, you'll have to wait until nifikie your playlist.
Aha.
Yeah, 'cause ukienda ku play at a club or something, you have to arrange yourself. Unaendaga ukiwa umejiprepare, I'll do this place for the night, nini nini. At least when you're arranging your playlist, una hakikisha every music is included in it.
Na pale ukimix lazima ukuwe sober 100%.
Okay, I won't say kuna wale mix wakiwa sober, kuna wale onja kidogo, like for me I do beer. At least when you're kinda tipsy, psych inakupa.
Psych up.
Usimix hapo ati umeboeka tu nkaa DJ, usikuwe DJ Bongolala.
Aha.
Oh.
At least psych up.
Wow. So labda Kendrick, labda you can in a minute or so unaweza tuambia what are some of the challenges ambazo you're facing as an event organizer and probably ways ambazo you're taking to counter these challenges in a minute, please.
Okay. One thing, kuna kitu inaitwangwa venye nimekwambia, like when you're planning an event, there's this budget to set aside. But kuna times zinakujanga inaenda vice versa, what did you didn't expect.
Exactly.
So unapata kuna ule ako hapo hivi expectations zake zilikuwa higher. Unapata after that event mtu unaenda huko unatukana, ah, ile event ilikuwa sijui nini, hizo wanaitanga mbwak ni sijui nini nini. So at times we get, that's what I've told you, in the industry there's so much hatred.
But to overcome this, what we always do, like the company, what we always do nowadays, we go, we do an event, tunaweka watu wetu kwa ground. They see kuna reaction watu iko aje, this and this, ni wapi tulikosea. So after the event we sit down. Nasema ni wapi na wapi tulikosea, hii na hii na hii na hii. Next time we have to work on them. Yeah, so that's what we do. Like, alafu pia kuna hizi events pia huwa tunafanya, kuna ule mtu, kuna ule fan, kuna ule die hard fan na kuna ule tu fan, kuna ule sana kuaga tu hapo tu for hate, kuna ule anachukia tu kenye unafanya, maybe juu hawezi fanya ama hawezi kufikia, anafikiria, "Ah, huyu msee amefika hivi nini level," so anaanza kukuharibia, 'cause it's not the first time I've been called a scam or something. Nimeitwa mara mingi mpaka ni siku hizi nilishazoea. Diegezo walichoka, nowadays walichoka. Nilikuwa hadi natumiwa picha yangu imewekwa hapo, imeandikiwa, "Oh, these guys are scam." So one thing by the way people should know, I'll advise people, if you don't know the meaning of names, because right now ilifika point hadi we were about to sue someone na angelipa heavily, but tukamhurumia. So people out there, ukienda event, elewa event organizing is not easy. It's the hardest thing. But then as I sema, hiyo ndo job ngumu, because let me tell you, you have to go look for a venue uta accommodate watu. You have to look on the logistics, kama nafaa nilete nani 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 na nani, na hiyo bado ni pressure juu ukiendea huyu anaona, "Oh, umenikujia, sawa, acha nikuambie kenye mtu kaa ni msanii, maybe atakwambia hata price yenye na huyo msanii, maybe you talk of this Kenya, the biggest artist in Kenya, Otile, mwende akwambie 1M, you don't have that 1M to have him. Akwambie you have to pay the down payment first. Wewe kumbe unategemea pesa yako ya tickets. So unapata inakuwa hard kwako at times ku plan things. Ndo that's why unapatanga event mingi, like our events, what we normally do, what tuna pair up. That's why nimekwambia mimi husaidia upcoming sana. Kama ni artist, come to me, niambie, "Bro, nataka kuperform hivi, nitumie music yako, mimi nitasikiza. Ikinibamba, well and good, you can talk there. If sita afford kukulipa, I'll tell you, let me cater for your transport and something at least to psych you up."
Great. So labda kwenye mitandao watu wanaweza kupata wapi?
Okay, on Instagram it's DJ_Kendriq. Kendriq ya KENDRIQ. And our company's handle ni Driq_events. On Facebook it's Driq Events Kenya, DJ Kendriq. Twitter ndo guess the account was hacked or something. And YouTube, please subscribe to our YouTube channel. Siku hizi tumekuwa active sana. We're posting all our events videos there. At YouTube ni Driq Events. Hivyo.
Wow. Thank you so much for making time for the show. Now, we wish you all the best.
Thank you so much for having me. I really appreciate. Nimefurahi sana at least to meet you for the first time. You're doing a great job, Shiko and Makena here.
Thank you.
I really appreciate.
Thank you so much. Yeah, to our listener, it's 2 minutes past 4 p.m. That has been Kendriq, who is the CEO of Driq Events. So make sure you visit their page. I told you on Instagram, Driq_events. Pale hivyo pia YouTube amekwambia wako na YouTube channel pale hivyo. So if you are planning a certain event, you are an upcoming artist, you can DM him for more information concerning this. Thank you so much to everyone who was tuned in. Asante sana kwa kutusikiliza. Asante sana kwa wakati wako. Remember, you can find us on Facebook, Instagram, and on Twitter at Tonzi Radio.
Our mobile number 0742609574.
Yes, and you can download the Tonzi Radio app on Play Store or listen to us via our website, which is www.tonziradio.com. My name is Shiko Gitau.
And I'm Dee Makena.
Yes, find me on Facebook, Shiko Gitau, Instagram, I_am Shiko Gitau.